بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لاتباع سنة سيد المرسلين وأيدنا بالهداية إلى دعائم الدين ويسر لنا اقتفاء آثار السلف الصالحين حتى امتلأت قلوبنا بأنوار علم الشرع وقواطع الحق المبين، وطهر سرائرنا من حدث الحوادث والابتداع في الدين. أحمده على ما من به من أنوار اليقين، وأشكره على ما أسداه من التمسك بالحبل المتين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الأولين والآخرين، وأن محمدا عبده ورسوله سيد الأولين والآخرين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين، صلاة دائمة إلى يوم الدين. أما بعد، Makusudio katika darasa yetu ya leo ilikuwa ni kuendelea na yale ambayo tuliahidi jana kwamba tutaendelea nayo leo, nayo ni kuangalia maneno ya Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ambayo yanatumika na baadhi ya ndugu zetu katika kuyatolea ushahidi wa kwamba Ibn Taymiyyah Al-Harrani rahimahullahu ta'ala anajuzisha al-ihtifalat bil Maulid an-Nabawi al-Sharif. Lakini kutokana na dharura ambayo imejitokeza tukachelewa kuanza darsa. Na hofu yangu ni kwamba wakati tulionao hautoshelezi katika kuyazungumzia haya niliyokusudia kuyazungumzia. Kuna shubuhat zinahitaji jawabu kwa kituo kabisa. Qaddara Allahu ma shaa faal. Kwa hiyo itakuwa si vibaya tukayaakhirisha haya Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala mpaka katika darsa nyingine. Lakini nataka kufahamu kwamba kama kawaida watu wanapokuwa na jambo lao na wakawa wenyewe hawataki kuliacha, na wakawa hawana hoja zilizo makini, kuna kawaida ya watu kupapasa papasa, kushika hapa na kushika pale, ili mradi yatimie yale ambayo wameyakusudia, ionekane kwamba kuna hujja. Kwa hiyo kitendo kibaya ambacho kinafanyika ni kuwazulia uongo wanawachuoni juu ya kauli fulani ambazo hawakusema kabisa, au wamesema lakini kauli hizo zinalenga upande mwingine, makusudio ni mengine. Watu wakaja wakachukua maneno yale wakayaweka mahali pengine, kama tulivyoona katika darasa zilizopita hapo nyuma. Tukamsikizisha mmoja katika wanawachuoni wakubwa wenye kutegemewa Sayyid Muhammad Ibn Sharif Said Al-Bid alipokuwa akinasibisha maneno kwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kwamba Ibn Taymiyyah asema katika Majmuu al-Fatawa kuwa mtu ambaye hachezi katika majlisi za dhikri na maulidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, mtu huyu hivi anavyofanya kwa sababu ya kaswa na jafaa, kufanya hivi ni jambo lenye kutukanwa na mtu huyu hana kheri. Tulipoyasoma maneno ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, tabayyana as-subhu lidhi ainain, mambo yakabainika, ikaonekana kwamba anachokizungumza Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah fi wadi, anayosema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yako katika wango mwingine, na yale anayotaka kuyazungumza au anayotetea sharifu huyo yako katika wango mwingine, mbali mbali, bu'da al-mashriqain. Kwa hiyo hii si ajabu na mtu akataja vitabu, angalia kitabu fulani, ukurasa fulani, mwenyewe kasema, na wengine wakina sisi tukachukulia kwamba ndivyo, tukabeba moja kwa moja, kwa sababu aliyesema ni fulani na fulani kwetu sisi ni muadham anayekubalika. Kwa hiyo ukabainika uongo wake. Sasa leo ilikuwa tukatubainishe uongo wa pili anaobamiziwa mwanawachuoni huyu Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah, lakini kwa sababu ya muda hili tutalipa muda, kwa sababu ya muda hili tutalipa muda, na tutaliwekea muda mwingine ambao utaweza kutosheleza katika hili. Lakini kwa muda huu mfupi ambao tuko nao, kuna kitu nitakizungumzia ili tusiondoke bila ya faida. Na insha Allah kesho insha Allah tutasikilizisha baadhi ya sauti za baadhi ya mashekhe wa humu wakiyatetea maulid, alafu na jawabu zake hazitofautiana sana na vile tulivyofanya hapo kabla, kwa sababu hoja zao zafanana, yani mashiko yake na namna utoaji wake zile hoja utakuta hazina mashiko, na ukizitazama kwa undani hazina ukweli. Kwa hiyo inshallah tutajitahidi kusikilizisha baadhi ya sauti, na kwa kiasi kikubwa tutakuwa sisi tunaangalia wale wakubwa maulama na mashekhe wanasema nini katika kila upande. Tunapozungumza baadhi ya tawaif na mambo yao, sisi tunazungumza wale maulama wao wenye kutegemewa, kwa sababu kutaka kumuua nyoka mpige kichwani, usipige kwenye mkia, mtwange kichwa chake vizuri kabisa, kivunja kichwa basi hakuna nyoka tena. Kwa hiyo huu ndio utakuwa ni utaratibu wetu. Kwa hiyo yale maneno ya pembeni tutakayozungumza, au yule kasema hivi, tutamwacha nayo mtu maneno yake, tuna haja nayo sisi. Sisi tuna haja na hoja zinazotolewa na maulama na mashekhe wakubwa wenye kuzingatiwa. Tutakuwa tunazijadili hoja hizo, na hapo itakuwa tumempiga nyoka kwenye kichwa. Mwingine atakuwa anazungumza kujifurahisha tu. Leo nilikuwa sikupanga kufanya hivyo, lakini leo nitazungumza nukta moja kutoka katika makala ambayo niliwahi kuiandika zamani. Makala niliandika tarehe 25 mwezi wa Safar mwaka 1427 Hijiria, ambapo leo ni kumi na ngapi? 12, sio? Ya mwezi wa Rabiul Awwal Rabiul Awwal mwaka 1437, yani takriban miaka 10 iliyopita kwa miaka ya Hijiria. Ilikuwa ni tarehe 25 mwezi wa 3 2006 miladia, wakati bado niko Madina tu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Makala hizi ziko tatu ambazo zina jina la athari mbaya ya uzushi katika Uislamu. Katika makala namba 3 ukurasa wa 7 nilizungumzia hoja yao ya tano. Hoja ya tano ya watetezi wa bid'a wanaosema kwamba kukusanyika na kushereheka kwa ajili ya maulid ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni jambo zuri linalofaa. Hoja yao inasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuacha kusoma maulid si dalili ya uharamu. Wao husema hivyo, yani katika moja ya dalili wanazozitumia ukiwaambia kwamba lakini haya mambo hayakuwepo, hayakufundishwa, lau ingelikuwa ni kheri yangefunzwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wao wanajibu kwa kusema sawa, ni kweli mambo haya hayakuwepo katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam na wala hakufanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukubali, lakini kutokufanya au kuacha Mtume sallallahu alaihi wasallama si ushahidi au si dalili ya kwamba jambo hilo ni haramu. Haya yamezungumzwa kwenye hiki kitabu. Hiki kitabu chaitwa As-Sa'iqatu al-Muhriqa ala al-Firqati al-Mariqa, kimeandikwa hapa Tanga mjini. Mwenye kitabu hiki katika ukurasa wa 8 anasema adamu uqu'i surati al-ijtima'i للصلاة عليه صلى الله عليه وسلم، للصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، أو نسمع عدم الوقوع صورة الاجتماع للصلاة عليه صلى الله عليه وسلم في عصره لا يدل على التحريم، لأنه من باب الترك، وهو لا يدل على التحريم لأنه عدم الدليل، وعدم الدليل ليس بالدليل. Unasikia maelezo? Anasema kutokuwepo sura ya mikusanyiko ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika zama zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, hilo halifahamishi uharamu wa kulifanya, li'annahu min babi tarki, kwa sababu hilo liko katika mlango wa kuacha. Li'annahu min babi tarki, kwa sababu hilo liko linaingia katika au liko katika mlango wa kuacha. Wa adamu tarki au wa adamu li'annahu adamu ad-dalili wa huwa la yadullu ala at-tahrim, anasema na hilo halifahamishi juu ya uharamu. Li'annahu adamu ad-dalili, kwa sababu ni kukosekana dalili. Wa adamu ad-dalili laysa bid-dalil, wa adamu ad-dalili laysa bidalil, na kukosekana dalili si dalili. Mnaelewa maneno haya? Kuwa kudai kwamba au kusema kwamba jambo hili halikufanyika katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu hawakuwa wakikusanyika wakifanya hivi katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutasema sawa, lakini hili liko katika mlango wa kuacha, katika yale, katika turukat, katika yale aliyoyaacha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kuacha Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa hakufanya jambo hilo halifahamishi kwamba ni haramu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaweza kuacha jambo, lakini si kwamba ni haramu jambo lile, kaamua kuacha tu. Kwa hiyo ni adamu dalil, ni kukosekana dalili. Wa adamu dalili laysa bidalil, na kukosekana dalili si dalili. Na ni kukosekana dalili ya kukataza jambo hili sio dalili ya uharamu. Kukosekana dalili kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya, hiyo si dalili ya kwamba haifai kufanya. Kwa hiyo sisi twafanya hata kama hakufanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mmeelewa dalili hiyo? Sasa hii ni miongoni mwa hoja zao nyonge sana, lau kanu yaqilun, ni katika hoja dhalili na dhaifu zisizo na uzito wowote katika medani ya kielimu, hasa ukizingatia kwamba unaweza kuijibu hoja hii kwa kutumia akili tu, hasa utakapokuwa mathalan Allah tabaraka wa taala amekupa ufahamu wa kutosha katika mambo ya dini. Yani hahitaji mtu aliyesoma sana, kwa maana ya kwamba mathalan kama shekhe mkubwa pengine amevaa vilemba vyake amekaa mbele hapo azungumza hivyo, yani ukitumia yale maarifa ya kawaida tu katika kumuuliza, anaweza akagwayagwaya, akababaika, akawa hana cha kusema. Mlango wa kuacha, kwa maana kwamba yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuyafanya, babu tarki, ni mlango ambao wanawachuoni wa Kiislamu hasa katika ilmu ya usul fiqhi wameuzungumza kwa uzuri na kwa upana. Kuna kitu chaitwa qiyamul muqtadi. Qiyamul muqtadi. Mtume sallallahu alaihi wasallama anapoliacha jambo liadami qiyami almuqtadi lifi'lihi, Mtume anaacha jambo kwa sababu ya kutokuwepo sababu yenye kupelekea kulitenda jambo hilo, ma adami wujudi almani'i minhu, pamoja na kukosekana kizuizi chenye kuzuia jambo hilo. Mtume sallallahu alaihi wasallam aacha afanye jambo fulani, na hali ya kuwa sababu ya kulifanya jambo hilo ipo au sababu ya kulifanya jambo hilo hakuna. Haya ni mambo mawili tofauti. Kama sababu ya kulifanya jambo hilo ipo na yeye akaliacha, na kadhalika ikawa hakuna kizuizi chochote, hakuna kizuizi kilichomzuia asifanye jambo hilo, kuacha kwake kwa wakati huo inakuwa ni dalili ya kujitosheleza. Usiseme kwamba ni adamu dalili. Narudia tena, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam Anapoliacha jambo na sababu ya kulifanya jambo hilo ipo, na kizuizi chenye kumzuia kutolifanya jambo hilo hakuna. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wakati huo akiliacha jambo hilo, kule kuacha kwake ni dalili. Huwezi kusema ni adamu dalil wa adamu dalil laysa bidalil. Maneno haya kuyazungumza kwa itlaq moja kwa moja bila ya kuyafunga ni makosa. Hii ni katika mughalatat ilmiya, na mughalata kama hizi watu wengi wanakuwa wanaingia kwa sababu ya kutokuyahakiki mambo au kuzungumza mambo kwa utashi, kwa upenzi, kwa jazba, kwa chuki, kwa sababu amchukia fulani, kwa sababu alipenda jambo fulani. Kwa hiyo anaweza akazungumza akasifu au akakandia jambo kwa utashi wake na akapasisha vitu ambavyo havifai kupasishwa.